Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuona tunafika tuko mkipindi ambaye tunaweza sema sio kizuri, ila ni vipindi ambaye vinapitia wanadamu wote. Hakuna mwenye alikuwa anatarajia matokeo yaliyopita. Kwa hiyo cha muhimu ni kuangalia, kutizama mbele, mwisho wa siku tuna chance nyingine mbele yetu. Kwa hiyo kwa kusema tuanze chance ya mbele yetu ni kuanza kutimiza kwanza kiki kiko hapa karibu, kutizama hiyo mechi ya ligi. Juu hata kama leo Simba ilicheza Champions League ni kwa sababu ilikuwa ilifanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo tuko focus sana kwa mechi ya nani. Hatukupata muda wa kutosha, ila hizi siku mbili nafikiri zinatosha. Tulifanya jana mazoezi kidogo na leo naona wachezaji wako muda mzuri, na tulipata wa majeraha kidogo ya wachezaji wawili, ila nafikiri tuna kikosi kipana cha kutosha. Wale hawako wengine watakuwa watafanya kazi. Cha muhimu kesho tufanye vizuri, na ndio tunaomba watu wote waje wachukue kama ile ilipita. Ni kawaida, hatuwezi shinda kila siku, na asiyekubali kushinda sio asiyekubali kushinda wakati mwingine sio mshindaji. Kwa hiyo naamini kama hivi tulijipanga vizuri na Mwenyezi Mungu atatujalia kesho tutakuwa na matokeo mazuri.
Kwanza napenda kushukuru Mungu tumeweza kumaliza mazoezi yetu ya mwisho kujiandaa na mechi na Polisi hiyo kesho. Lakini pia sisi tumejiandaa vizuri kutokana na maandalizi ya mechi yetu ya kesho. Kikubwa tunaomba tuombe Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama ili tuweze kufika uwanjani salama na tuweze kucheza mechi salama, na naamini kwamba tutaweza kupata matokeo mazuri. Kikubwa tunaomba mashabiki zetu, hii timu ni ya kwetu, hii timu ni ya kwenu. Kwa hiyo tunawaomba, kilichotokea juzi kimekwisha, sisi tumekifanyia kazi, tumeweza kurekebisha, naamini kwamba tutafanya vizuri mechi inayofuata. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, mashabiki wote wa Simba, njooni mtupe support. Uwepo wenu ndio ushindi wetu. Kwa hiyo tunakuombeni, njooni kwa wingi mtupe support, na imani tutapambana, tutapata ushindi, tutapata pointi 3. Karibuni sana kesho kwa Mkapa.